Na ile hatima inapigwa vita siku kwa siku ili usiweze kufikia. Na wanaopiga vita ndio hao wanaitwa maadui wa maisha yako, ambao Mungu leo ametupa nafasi tuwashughulikie kwa jina la Yesu Kristo. Utaona wazi kwenye Biblia kwanza ushahidi wa uwepo wa uadui. Nataka tuanze kuyachimba maandiko matakatifu, niweke msingi wa somo hili ili uweze kunielewa vizuri sana. Utaona wazi kwenye Biblia takatifu uwepo wa maadui au uwepo wa adui au uthibitisho wa adui katika Biblia takatifu. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 14 mpaka 15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 15. Biblia inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu anaanza kucertify kwa uwepo wa uadui ulimwenguni leo. Tangu kitabu cha Mwanzo, kitabu cha uumbaji. Uadui haujaanza leo, umeanza tangu mwanzo. Unapoona kuna antagonism ya pati mbili tofauti, hazijaanza leo, zimeanza tangu zamani. Unapoona una uadui na ndugu zako kabisa kwa namna ya mwilini, haujaanza leo, umeanza tangu kitabu cha Mwanzo. Unapoona una uadui, una mashindano kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wanaofanya vita na wewe usiweze kwenda popote ambako Mungu amekupa uende, haijaanza leo, imeanzia tangu kitabu cha Mwanzo. Hapa Mungu ana seti standard ya ulimwengu, anajaribu kuseti standard ya ulimwengu. Cha kwanza anamlaani nyoka kwa sababu ametumiwa na Ibilisi. Anamwambia nyoka, umelaaniwa kuliko wanyama wote. Lakini pili akamwambia kwamba kwa tumbo utakwenda. Alafu tatu atamwambia kwamba mavumbi utakula mavumbi siku zote. Na ndio maana nyoka huwa hana miguu. Ukimwona nyoka ana miguu mahala, huyo ni mjusi aliyechangamka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anaanza kuseti standard za ulimwengu. Anamwambia nyoka, wewe umelaaniwa kuliko wanyama wote, mavumbi utakula na kwa tumbo utakwenda. Lakini hakuishia pale. Mungu akauseti uadui, akasema naweka uadui. Huyo aliyesema hivi sio Adamu, ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu anaposema jambo lazima liwe, utake usitake. Na ndio maana leo ulie, ucheke, ufunge, usifunge, uadui upo duniani. Lakini Mungu anapolileta somo analenga amkwamue mtu kutokea kwenye matope ya uadui. Na jioni ya leo uliye mtandaoni ama uliye hapa, utavuka kwenye matope hayo kwa jina la Yesu Kristo. Unaona wazi maandiko matakatifu yanasema, mstari wa 15, nirudie tena. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo uadui umeanza tangu zamani, Mungu alisema. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini utaona sasa Mungu huyu ni Mungu mwenye nguvu. Ulimwengu wa leo unaendeshwa na wenye nguvu. Kama wewe ni softi, kama wewe ni dhaifu, hauwezi ukapata chochote hapo ulimwenguni, hautopata. Wale watafutaji mnanielewa sana. Ulimwengu wa leo unatawaliwa na mwenye nguvu. Whether una nguvu ya kiuchumi, ama una nguvu ya fedha, ama una nguvu ya ushawishi, ama una nguvu ya rohoni, au una nguvu ya uchawi, kwa sababu uchawi nao una nguvu zake. Kwa hiyo kila mwenye nguvu ataposesi vitu fulani hapa duniani. Na ndio maana kuna watu wana mamlaka, wana nguvu za kiroho, wanaweza kuposesi vitu fulani fulani. Kuna watu wana nguvu ya kiuchumi, anaweza kufanya atakalo. Lakini pia kuna watu wana nguvu za kipepo, wana nguvu za uchawi, wanafanya mambo yao pia kwa namna ya nguvu zao za giza. Na ndio maana zinaitwa nguvu za giza. Ni nguvu lakini za giza. Ni nguvu lakini za giza. Na wenyewe kuna capability yao wanayoweza kuifanya, lakini iko limited. Kwa sababu nguvu za giza zina mwisho wake, lakini nguvu za Roho Mtakatifu hazina mwisho kwa jina la Yesu. Shangilia Roho Mtakatifu kidogo kwa makofi jamani.
Amen. Kwa hiyo unaona Mungu naye anajinasibu, anasema mimi ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu ulimwengu wa leo unaendeshwa na wenye nguvu. Na ukiwa adui wa mtu, kama una nguvu kuliko yeye utamtawala. Kama we ni adui au kama kuna adui yako kwenye ulimwengu wa roho, akiwa na nguvu kuliko wewe atakushinda tu. Awe ni mwanadamu, awe ni pepo mchafu, atakushinda. Lakini kama wewe una nguvu kuliko adui yako, hatofua dafu. Siku moja wakati Mungu amenipa ufunuo wa somo hili, nikawa namuuliza Mungu. Namwambia Bwana, kwa nini somo hili? Kwa nini adui mwenye nguvu? Mungu akaifungua akili yangu, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, adui za watu wangu wana nguvu kuliko watu wangu. Hilo fumbo lilikuwa gumu sana kwangu, nikaanza kutafakari, adui za watu wako wana nguvu kuliko watu wako. Mimi nikaanza kuuliza, ina maana na mimi sijajitoa nikajiweka, na mimi ni mtu wako, kwa hiyo maana yake hata adui yangu ana nguvu kuliko mimi. Nikaanza kutafuta ukweli uko wapi. Neno likanisuka sana moyoni. Nikaanza kuyapekua maandiko kadha wa kadha, nikaanza kusoma vitabu, nikaanza kumtafuta Mungu. Ikanilazimu mpaka nitafute material mengine mitandaoni ya watumishi kadha wa kadha waliofundisha kwa habari za nguvu, nguvu na mambo ya uadui. Lakini Mungu akanipigisha hatua, nikajifunza anaposema adui za watu wake, yani maadui zetu sisi wana nguvu kuliko sisi. Nikawaza why? Kwa sababu Mungu, kati ya wewe na Ibilisi nani mwenye nguvu? Ni wewe. Kwa nini sisi watu wako tusiwe na nguvu kuliko wao? Akaanza kunichukua hatua. Jioni ya leo nitakupa hii password kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona ulimwengu huu unaendeshwa na wenye nguvu, na hata Mungu anajinasibu kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Angalia maandiko ya mfano kidogo. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 18. Nataka usome hili neno. Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 18. Biblia inasema, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Narudia tena, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu. Hebu sema adui yangu mwenye nguvu. Na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Andiko hili mama linasema wazi, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu. Huyu mtu analalamika kwa habari ya Mungu alimwokoa na adui yake mwenye nguvu. Limefafanuliwa tena kwenye kitabu cha Zaburi. Msome Daudi kwenye kitabu cha Zaburi, the book of Psalm chapter 18. Zaburi sura ya 18 na mstari wa 17. Zaburi sura ya 18 na mstari wa 17, Biblia inasema, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Huyu ni Daudi anajaribu kusema, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia. Kwa sababu gani? Walikuwa na nguvu kuliko mimi. Ingetosha tu angesema hivi, akaniokoa na adui yangu, lakini hakuishia hapo. Akaweka na modifier kule mbele, akaweka na adjective kule mbele, mwenye nguvu, kivumishi. Akaweka na kivumishi, sifa yake ni ana nguvu. Kwa hiyo sio adui wa kawaida, ni adui mwenye nguvu. Kama ni adui mwenye nguvu, kuna maadui wa kawaida ambao you can simply defeat them, lakini wale wenye nguvu utafua dafu mpaka utachemsha, utabaki pale pale. Na ndio maana watu wengi wamekwama, sio kwa sababu hawapigwi vita, no. Wanapigwa vita, lakini anayewapiga vita ana nguvu kuliko yeye. Nikwambie kwa mfano, Mungu akikupa hatima ya kuifikia, kama hatima yako ni kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye taifa, kuna maadui ambao wanakupiga vita usiende na kutakiwa kwenda. Hawa maadui wanakaa kwenye lango lako la biashara, anakaa pale langoni. Adui ana akili. Ukiitwa adui, manake kwanza kuna mawili. Cha kwanza, una technicalities za kumzuia opponent wako. That's number one. Na cha pili, unaweza ukajificha. Adui sio kila mara atakuwa openly, hapana. Adui huwa anaweza kujificha, na ndio maana adui anayejificha anakushambulia vizuri sana. Unaweza ukapigwa mshale ukashangaa unatokea wapi, kumbe adui amejificha mahala, kuna sniper mahala, ametulia mahala. Kwa hiyo unaona huyu mtu anasema akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu. Huyu Adui mwenye nguvu, jamani, shika hilo neno kwenye moyo wako, adui mwenye nguvu. Amen. Unapoitwa na Bwana kwenda kwenye hatima, kuna maadui wengi kwenye maisha yako umepambana nao tangu ulipoanza sekondari, tangu shule ya msingi mpaka unaanza utu uzima, umepambana na wengi na umewashinda wengi. Lakini kuna point ambayo Mungu anataka ufike. Point, yani kuna point ya success Mungu anataka ufike. Hauwezi ukafika sio kwa sababu ya wale maadui uliowashinda, hapana. Hauwezi ukafika kwa sababu ya adui mwenye nguvu wa wakati huo. Kuna watu unavyotakiwa kuwa mpaka leo haujawa ni kwa sababu ya adui yako mwenye nguvu. Unapoamua tu kuianza safari kwenda kwenye hatima yako, anainuka pale, unakwama, unaanza moja, unasema haya mambo ni magumu sana, hatujaitiwa haya, tuwaachie watumishi wenyewe. Lakini unaona kabisa umeitwa kwenye eneo fulani, lakini huwezi kwenda. Kuna watu leo ulimwenguni wana suffocate kwenda kwenye hatima zao na mpaka leo hawajafikia. Na kuna watu watakufa bila kuzigusa hatima zao. Sio kwa sababu Mungu hayupo, no. Sio kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo, no. Sio kwa sababu damu ya Yesu imeisha thamani, hapana. Damu ya Yesu ina nguvu. Roho Mtakatifu yuko, anaishi. Mungu yupo, lakini kuna adui mwenye nguvu anaofanya vita na watu. Na watu wanakwama sio kwa sababu ya nini? Ni kukosa maarifa. Maarifa yanakuja kwa ajili ya neno la Bwana. Wamekosa neno ndani yao, masomo kama haya ya kuwashinda maadui zao. Ndio maana Mungu anaruhusu tujifunze kwa habari ya adui mwenye nguvu, ili upate pointi za kumshinda adui yako, uende kwenye hatima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unaona, anasema wazi, akaniokoa. Hebu nirudie hili andiko tena, Zaburi 18:7. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Yesu apewe sifa. Kama nilivyosema awali, ulimwenguni hapa, wewe unayenisikiliza, unayenitazama mtandaoni, na wewe una maadui yako. Kila mtu anaye adui wa maisha yake, kila mmoja, whether unamjua ama haumjui, yupo mahala. Na ukitaka adui atoke mafichoni, tengeneza kliniki binafsi ya maombi. Yaani tengeneza kliniki yako binafsi, tenga siku tatu, siku tatu tu, jitese kwa siku tatu. Amua kuamka saa 7 mpaka saa 8 usiku unamshughulikia adui yako. Kabla hujamuona wewe fanya hivyo, na kuhakikishia kabla hujamaliza utamuona amekuja rohoni. Yupo. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona hiyo dhana, anasema kabisa akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu. Nikupe wazo, kama Mungu tu anaye adui ndio utakuwa wewe. Mungu tu mwenyewe ana adui ndio utakuwa sisi tunakunywa chai na mikate, mikate ambayo haina hata burubendi. Nikuonyeshe andiko kwenye kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 4. Uone Mungu anaye adui. Mungu ana adui. Kama Mungu ana adui, vipi mimi na wewe ambaye unafunga siku tatu, ukifika siku ya pili umeahirisha? Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa 4. Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Unaona hilo andiko? Yaani ukitaka kuwa adui wa Mungu simple sana, wala hamna chuo cha kusoma. Wewe kuwa rafiki wa duniani tu. Yaani unakuwa ni msela tu fulani wa mtaani, matendo yako ya kihunihuni, automatically unakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo unaona hata Mungu unaweza ukawaza kichwani, sasa Mungu ana maadui wangapi leo? Wangapi ni marafiki wa dunia hii? Kwa hiyo ni maadui wa Mungu. Andiko hili sio mimi. Sianze kusema Biblia ya mtumishi ndio inasema, ni andiko, hata yako inasema hivyo. Kwa hiyo utaona wazi kama Mungu anaye adui, hata mimi na wewe tuna maadui. Lakini kuna maadui unaoweza kuwaona kwa macho, wako kwa namna ya mwili, na kuna maadui ambao huwezi kuwaona kwa macho. Yesu atusaidie sana jamani. Kwa hiyo Mungu ni mwenye nguvu, lakini bado anaye adui yake. Mungu ni mwenye nguvu, lakini bado anaye adui yake. Sasa nizungumze hapa kwa dhana pana. Kitu gani kinachoitwa adui mwenye nguvu? Naomba nisikilize vizuri sana. Kitu gani kinachoitwa adui mwenye nguvu? Unaposema adui mwenye nguvu, hizi ni mamlaka kamili kwenye ulimwengu wa roho. Ni mamlaka kabisa kabisa ambazo zinakaa kwenye malango ya mtu ili mtu huyo asiende kwenye hatima yake. Ni mamlaka kamili Zinazokaa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye malango ya mtu. Zinaweza zikawa adui ya familia, anaweza kuwa adui wa ukoo, anaweza kuwa adui wako binafsi personal, na anakaa kwenye malango yako, kwa sababu adui anajua nguvu yako itaimarika sana ukiwa unaelekea kwenye hatima yako. Mwanadamu yuko hivi. Mwanadamu akifika kwenye destiny yake, ile hatima yake, ukikaa kwenye njia ya kwenda kwenye hatima yako, unakuwa na nguvu kweli kweli. Ni sawa na kama mtu umeitwa uwe mtumishi wa Mungu. Mungu amekuita tangu kuzaliwa kwako, amekudesign automatically uwe mhubiri wa Injili au uwe muombaji. Unapokuwa kama mtoto mdogo kwenye primary school na kwenda sekondari, unafanya mambo mengi pale, unafika pale. Kabla haujaianza safari yako ya kuwa mwana maombi, kwanza unakuwa ni mkulima wa mpunga. Unalima mpunga wewe, unalima mpunga kwenye bonde kule, unakuja unaanza kulima chai. Unalima chai Rombo, bado huko nje ya track ya njia yako. Kule kwenye kulima chai kuonewa ni rahisi sana, kwa sababu mafuta yako hayapo kwenye ukulima. Nanisikia jamani? Mafuta yako, uwezo wako hauko kwenye ukulima. Nitoe mfano. Samaki aina ya papa ni samaki mkali sana, lakini ukali wake wote kwa sababu yuko baharini. Ukimtoa papa ukamleta hapa, utamnasa makofi na upapa wake. Unanielewa? Kwa sababu gani? Umemtoa kwenye chaneli yake, yuko utumwani, yuko matekani, yuko mahala ambapo capability yake haziwezi kuwa manifested. Natafuta lugha nzuri. Sawa. Wewe kama Mungu amekuita uwe mwalimu, ni mwalimu kabisa wa secular education. Naposema secular education ni elimu ya kawaida, najaribu kutofautisha na mambo ya kiroho. Wewe ni mwalimu kabisa, unafundisha geography, unajua maplateau, unajua makorokoro mengi mno. Kwenye chaneli yako ya ualimu, tukikutoa hapo tukakupeleka kwenye biashara ya kuuza mkaa, hautofanikiwa. Haufanikiwi. Kwa sababu ulikoitwa na mafuta yako yako kule. Lakini utashangaa unahangaika na hivi, unahangaika na hivi, ukirudi kwenye channel yako unagusa vitu na kwenda vizuri sana. Na ndio maana kwenye jamii yetu, hata watu wanaonitazama sasa hivi YouTube, kuna mtu ambaye yeye biashara zote kashafanya, kamaliza zote. Hakuna biashara ambayo haijui. Ameshauza maziwa tangu zamani, anakuambia sisi tulikuwa tunachukua maziwa miaka 80 kule Sukita, anajua yote. Anajua mpaka viwanda vilivyofungwa Dar es Salaam hapa anavijua. Anakuambia kile kiwanda nilifanya kazi sana. Ameshafanya biashara zote, Tigo Pesa tayari, mama ntilie Mgambo alishavunja banda lake, ameshafanya makorokoro yote, lakini bado yuko anaitafuta. Waswahili wanasema unajitafuta. Kujitafuta maana yake unajiangalia hivi, mimi ni wa wapi? Unalima mpunga kwisha, unakuja kwenye njegele kwisha, unasema mambo ya kilimo haya sio mazuri, mimi niwe dalali. Unasubiria malori yanayotoka mikoani, wewe ndo unachukua mzigo pale kwa hela ili uuze, bado unadoda. Kila unachojaribu kinafeli, ni kwa sababu unapapasa, unaitafuta njia yako ilipo. Mungu asababishe jambo, simama kwenye njia yako, pale kuna uwezesho wako, kuna manifestation yako ya maisha kwa jina la Yesu. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona, ukikaa kwenye channel yako unakuwa imara. Sasa maadui hao kwenye ulimwengu wa roho ni mamlaka kabisa. Cha kwanza kinachofanya kinakutoa kwenye njia yako. Akikutoa kwenye njia yako huku atakutenda awezavyo. Siwezi kusahau mimi siku moja haya mambo ya kuhubiri injili nikaona nachelewa sana. Nikaingia mtandaoni, kuna mtandao mmoja siwezi kutaja hapa, kuna mtandao mmoja nikaingia kule nikaanza kusoma kwenye forum moja ya kilimo. Nikaanza kusoma nikakuta mtu mmoja amechambua kilimo cha matikiti. Siwezi kusahau mpaka leo. Amechambua vizuri sana. Akasema ukinunua mbegu hii, kuna sijui kuna mbolea ya kukuzia, sijui kwa eka moja unapata matikiti akaweka pale 1850. Kila tikiti ukiuza shilingi 3000. Yaani unaona kabisa milioni 50 hizi hapa kwenye karatasi. Nikaona usiniletee mchezo. Nikatafuta hela zinakotafutwa, kopa mahala, kusanya, vunja kibubu, weka hapa Bagamoyo kulima matikiti. Kwa sababu nimeona kuna mchanganuo mzuri sana. Kwa hiyo nikawa naishi kwa ule mchanganuo, anza matikiti, kodi shamba, tafuta trekta, lima trekta, mwagilia. Nimechangamka sana kichwani, naikumbuka ile hesabu ya kwenye makaratasi milioni 57. Kwa najitia moyo, baada ya miezi mitatu hapa mjini watanieleza. Kumbe adui alichokifanya amenitoa, kaniweka pembeni ili anitandike vizuri. Mwambie mwenzako uwe makini.
Nikaanza purukushani za kilimo, lima na wewe, lima na wewe, lima na wewe. Siwezi kusahau mimi maisha yangu yale. Nimemaliza wakati wa mavuno kwanza, vitikiti vikawa dhaifu. Akaja bwana mmoja kununua vitikiti, amekuja na kakili kuu. Ananiambia, wewe kijana, umelima nini hapa? Nikamwambia ndo nishalima hapo. Hapo nimekata mtaji kama laki milioni 3 na point imeisha. Yaani mlinda shamba ananiambia tu, rafiki yangu inatakiwa 70,000 nimetuma. Akili yangu inaniambia kuna milioni 57. Acha nikipoteza milioni 4 sio issue. Ananiambia kabisa inatakiwa 100,000, sijui mbolea kukuzia. Wana majina mengi sana mbolea mabwana shamba. Anaweka pale jina na Kiingereza kikubwa sana. Kuna mbolea ya anthropokical sijui contestation. Naambia ndio nini hiyo? Wewe ukituma hii nitakuja nikuonyeshe kopo lake. Naambia sawa, shilingi ngapi? 170,000 tayari kwa Tigo Pesa. Na kutumia na ya kutolea anapokea. Kumbe nimetolewa, napigwa. Mpaka mwisho kwenye mavuno anakuja bwana kununua matikiti. Tutikiti tudogo kama ndimu limao ndio tikiti. Akachagua akasema hapa hamna kitu. Nikamwambia bwana, angalia angalia bwana, chukua yote nakupa yote mpaka shamba wakati nimekodi. Nakupa vyote. Yule bwana akawa anachukua kila kitikiti na kaangalia, anatupa kule, mbona kidogo sana. Anapita pita anavipiga na teke, anaambia sijaona tikiti hapo. Mimi nimekaa pembeni nimechoka hoi, naanza kuwaza milioni 57 zimepotea, natafuta angalau milioni 4 nilizotumia zikate ili nitoe hasara. Ananiambia hapa hamna kitu. Napoona mimi hapa bwana kukupendelea sana, nachukua kila kitu mpaka majani yake nikalishie nguruwe. Akasema yeye, nimenyooshwa. Nikaweza kuona nipa shilingi ngapi? Hapa tuongee vizuri, hata 100,000 haifiki. Nikasema isee. Nikaumia kweli kweli. Yaani niliumia mpaka nikasema Mungu nini kimetokea? Ndio baadaye akili kanijia, kumbuka Biblia yako. Nilitupa Biblia kabisa nikasema Biblia, you have to wait for me. I will come back for you. I'm chasing the money. Yaliyonikuta nilirudi kwa utulivu. Nikachukua Biblia yangu na nikatafuta na notebook mpya. Kaanza kuandika na masomo mpaka leo unaniona hapa kwa sababu nimerudi kwenye njia yangu. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo adui mwenye nguvu anapata nguvu na mandate anapokutoa kwenye leli yako. Anakutoa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuanointi. Mungu amekuanointi kabisa na anakaa kwenye malango yako ya hatima. Jambo moja kwenye Biblia nilishangaa sana. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa. Walikuwa matekani, utumwani. Danieli akawa anavisoma vitabu kadha wa kadha. Manabii walitabiri, wakina Yeremia walisema, Israeli mtatenda dhambi, mtachukuliwa utumwani miaka kadhaa. Kwa hiyo Danieli kwenye kizazi chake akaanza kuvisoma vitabu. Alikuwa ni msome vitabu. Aliposoma vitabu akakuta kwenye mavitabu yale kuna vitu vinafanana na situation yao. Akasema mbona hili jamaa liliandika tutachukuliwa utumwani kwenye miaka fulani, na hii kalenda mbona inafanana na sisi? Danieli akaanza kuumimina moyo wake kumtafuta Bwana ili Mungu awatoe kule utumwani. Alipoanza kuomba, mwenye nguvu wa maisha yake alikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, akakaa kwenye malango yake. Mwenye nguvu ana tabia kadha wa kadha. Kwa mfano, mwenye nguvu anaweza akakuzuia wewe usiombe. Mwenye nguvu anaweza akakuzuia wewe usiombe. Ukitaka kuniamini nisemalo, kumbuka wewe ni program ngapi umezipanga za maombi ya usiku na maombi yako binafsi hujafanikisha. Ana akili, yuko very smart, anajua kabisa, anajua hapa Gwantwa anataka kuamka saa 8 kuomba. Akianza kuomba nafasi yangu haipo, anakuletea kaubize, anamsafirisha shangazi kutokea Rombo, anakuja na pima joto lake, tulia pale ndani. Wewe kuamka usiku unaona aibu kwa sababu nitampigia kelele shangazi na lala naye ndani. Unailisha. Unasema shangazi akiondoka naanza maombi yangu. Sitaki mchezo kabisa. Shangazi anakaa kawe, anapoondoka shangazi linakuja jambo lingine. Anakuchengesha ili mradi usisimame kwenye njia yako. Utaona mtumishi wa Mungu Danieli alikuwa anamuomba Bwana. Alipokuwa anamuomba Bwana, mwenye nguvu hakumzuia Danieli kuomba. Mwenye nguvu alikaa kwenye malango ambayo yatampigisha hatua Danieli. Nikusomee hili andiko nikufafanulie kidogo uone. Kitabu cha Danieli sura ya 10. The book of Daniel chapter 10. Nisome hili andiko ili uone mambo fulani fulani. Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa 10 nitasoma mpaka 14. Biblia inasema, na tazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa Na aliponiambia maneno hili, nalisimama nikitetemeka. Mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope e Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza uliotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Weka pause hapo kidogo. Huyu Danieli anamwomba Bwana na mjumbe ametumwa kumletea majibu Danieli ya maombi yake. Lakini Danieli huyu aliomba zaidi ya siku moja, sio kwa sababu ndio alikuwa ni mfungo wake, sio kwa sababu ndio alikuwa ni plani ya maombi yake. Biblia haijasema kiundani. Lakini Biblia inalifunua jambo moja la upinzani ambalo Danieli alikutana nalo. Danieli aliomba more than 10 days, aliomba zaidi ya siku 10 unexpectedly. Yeye mwenyewe hakudhamiria. Ndio maana utaona leo watu wengi, nataka nifunge mfungo wa Danieli. Ule sio mfungo wa Danieli. Ile ni Danieli alikomeshwa na mwenye nguvu wa maisha yake. Danieli hakuwa na mpango wa kufunga siku 21, isipokuwa mwenye nguvu alifanya mafekeche yake. Danieli apokei majibu siku ya kwanza, apokei majibu siku ya pili. Yeye anajua Mungu hajamjibu bado, kumbe tangu siku ya kwanza Mungu alishatoa jibu. Watu wa Mungu, mnanielewa? Nataka uone password moja hapa nzuri sana. Mstari wa 10 na ngapi jamani? 13. Lakini mkuu wa mfalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Huyu alileta taarifa, Danieli alikuwa analeta taarifa, analeta taarifa kwa watumishi wa Mungu, ni aina ya malaika anaitwa malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ni nani? Malaika Gabrieli ni aina ya malaika maalum ambao kazi yao ni kupeleka taarifa kwa watumishi wa Mungu kadha wa kadha. Je, malaika Gabrieli yuko mmoja? Hapana. Malaika kama malaika kwenye ufalme wa Mungu, malaika wanafanya kazi kwa adabu na heshima. Malaika Gabrieli ni kiongozi wa taarifa. Nyuma yake ana jopo la malaika ambao kazi yao pia ni kupeleka taarifa kwa wapendwa wa Bwana na wanadamu wote walioko chini ya nchi. Isipokuwa sasa akikutokea hivi, aliyekuwa chini ya malaika Gabrieli anajitambulisha kwa jina la bosi wake, yani Gabrieli. Kwa hiyo akija malaika ambaye si yeye Gabrieli personal, yeye atajitambulisha kama mimi ni malaika Gabrieli. Ulimwengu wa roho kwenye ufalme wa mbinguni kuna adabu na heshima. Yaani kila mtu anayestahili kwa utukufu kake anapata. Hakuna mtu anayetamani utukufu wa mwenzake. Aliyetamani alishushwaga, ndio tunaye hapa duniani. Unanielewa jamani? Kwa hiyo anapokutokea anakuambia mimi ni Gabrieli nimekuja, lakini anaweza siwe yeye yule. Ni kama alivyo malaika wa vita anaitwa malaika Mikaeli. Ni malaika mkuu, malaika wa vita. I'm just talking about angelology. Ni malaika wa vita ambaye kazi yake ni kuongoza jopo la malaika wengi kwenye mapambano. Unapokuwa unaomba kwa mfano, unasema nakuja mbele zako Bwana kwa jina la Yesu, kazi za giza zilizoishika familia yangu nazivunja vunja kwa jina la Yesu, na watuma malaika bomoeni madhabahu zote. Hilo unalolitamka, hao malaika unaowatuma ni kundi la malaika kubwa linaloongozwa na malaika anaitwa Mikaeli, Michael. Analiongoza hilo kundi, ndio wanakwenda wanavunja, wanaharibu, wana nini. Wengine majina yao kwenye Biblia haijasema, lakini wanafanya kazi chini ya hiyo department. Nikupe kidogo mfano. Wacha nikupe kidogo kitu kimoja. Ulimwengu wa roho, ufalme wa mbinguni uko hivi. Unamwona Mungu ni super being. Mungu ni kama rais. Alafu hii trend ya duniani imeiga kutokea mbinguni. Mungu ni kama rais. Kuna waziri mkuu yuko pale. Alafu kuna mawaziri wengine. Hawa mawaziri wengine ndio kuna waziri wa habari na mawasiliano, Malaika Gabrieli. Kuna waziri wa ulinzi na mambo ya vita, Malaika Mikaeli yuko pale. Kuna waziri wa kuubeba uwepo wa Bwana, kuna malaika Maserafi. Kuna mawaziri wengine kadha wa kadha, makerubi wako hapo. Kwa hiyo ukitoka hapo chini kuna department zingine. Ni kama hivi ilivyo tu duniani leo. Kwa mfano, unaona kwenye shule kuna headmaster au headmistress. Ukitokea pale kuna academic master, anashuka fulani, wanakuja mpaka monitor wa darasani. Ndio structure za duniani zilivyo, zimeiga kutokea mbinguni. Hakuna jipya duniani.
Hata serikali hizi unakuta kuanzia rais mpaka mwenyekiti wa shina mpaka mjumbe wa mtaa ni structure kutokea mbinguni. Amen. Wapigieni mbinguni makofi jamani.